A problem with his family.
Yes. So swali yangu ni kwamba mke wangu ameenda Saudi Arabia.
Now my question is that my wife is in Saudi Arabia.
Sasa amemaliza miaka 4.
Now it's almost 4 years ever since she left last.
Na nikijaribu kuongea naye ananiambia ame move on.
And whenever I try to talk to her, she tells me to move on with my life.
Na pia wazazi wake pia wanamchangia kumtetea hivyo kwamba asiolewe na mchungaji.
And also her parents support her in that decision.
Swali yangu ni kwamba nifanyaje, mtumishi wa Mungu, kwa sababu
Okay.
My question is, what can I do, servant of God, because I am overwhelmed?
Leo mko macho kweli.
Today you are very seriously awake.
Mnakaa ni kama mmeniweka kwa kona.
It is as if you have cornered me.
Now, the problem is this.
Sasa shida ni hii.
I can't forget.
Siwezi nikasahau.
I called your wife here.
Niliita mke wako hapa, alikuja.
She came. I talked to both of you. Yes.
Nikaongelesheni nyinyi wawili,
Then I told you,
alafu nikakwambia
if you are under attack
kama unapigwa vita vya kiroho
and you don't behave like the husband,
na hauenendi kama mume,
the woman or the wife will behave the way she wants.
yule mke wako ama mwanamke atenenda anavyotaka,
And the advice I gave you, you did not follow.
na ushauri niliokupa haukuutekeleza.
You just told me, she doesn't want to live with me.
Uliniambia tu kwamba hataki kuishi nami.
Then I told you, take charge.
Kisha nikakwambia chukua ushukani,
Because women,
kwa maana unajua wanawake hivi ndivyo wanavyoenenda.
this is how they behave. Suppose you marry,
Iwapo utaoa,
she will bow to you.
atakuinamia,
I mean, she will be obedient.
na maanisha kwamba atakuwa mtiifu,
But she will be studying you.
lakini atakuwa na kusoma.
When you see a woman seated this way looking at you,
Ukiona mwanamke amekaa hivyo anakutazama,
that one means 9 minus 2 equals to 3.
hiyo inamaanisha 9 ukiondoa 2 unapata 3.
When you are married
Ukioa
and you are having small, small issues in your marriage,
na uko na tumambo tudogo dogo kwenye ndoa yako,
and you come into the house,
na kisha unakuja kwenye nyumba
you find your wife seated
unapata mke wako ameketi ama anapika na haongei.
or cooking, and she's not talking. That woman is speaking very loudly.
Huyo mwanamke anaongea na sauti kubwa.
Unaona sasa hii wanajua.
You see how they are.
Don't play with the woman.
Usicheze na mwanamke.
When a woman is quiet,
Wakati mwanamke amenyamaza,
she is making very loud noise.
anapiga kelele sana,
Because only a woman in the human race has a body language.
kwa sababu ni mwanamke tu ambaye ako na lugha ya mwili.
You don't have a body language.
We hauna lugha ya mwili,
You are created rough and rough.
umeumbwa mtu ambaye ni.
Now, your wife will study you.
Sasa ule mkeo atakusoma
And she will provoke you in stages
na atakuchochea katika viwango viwango,
to understand your limit of understanding.
kuelewa kiwango chako cha kuelewa mwisho wa kuelewa kwako,
Because she doesn't know you.
maana hakujui.
So she will go from this level to this level.
Sasa atakuwa anakuwa kwa kiwango kutoka hapa hadi hapa.
Kwani hutaki kunipa pesa?
You mean you don't want to give me money?
Umeniulizaje?
How did you ask me?
Anajua hapo hapo ameguza mahali pengine, anarudi chini.
She knows that is life wire. She goes down, she comes down.
Oh, I'm sorry, nilikuwa nimeongea vibaya, nisamehe.
Pole, I've spoken wrongly. Please forgive me.
Baada ya miezi miwili atakuuliza, oh, nilikuwa naonelea kama unaweza kuniongeza pesa zingine, it's okay, chukua. Then siku nyingine anakuuliza,
After 2 months, we'll ask you, I was thinking if you can add me more money. Then you say, take.
Unalia nini? Nafikiria unanichukia.
Next time she will tell you, she will cry. Then you ask her, why are you crying?
Kwa nini?
Then she will say, I think you hate me. Why?
Nilikuomba pesa ukakasirika ukanijibu vibaya.
I asked you, man, you got offended and answered me wrongly.
Mke wako halii, anakupima kiwango fulani.
The wife is not crying, she's testing your level of understanding.
Akijua unaogopa machozi,
Once you realize that you fear tears,
unatoka nje anasema uh-huh.
you get out, she says like that. The way pastor is doing it.
So anajua
So she's aware
silaha yake ni nini.
her weapon is what? Tears.
Every time akitaka kitu kwako,
Whenever she wants something from you, tears is what she will pour.
machozi, then utakuwa no mami, please please, si mimi nilikwambia hivyo ukakataa. Hey, wacha ikae ikae, mimi naenda kwetu. Oh please baby, wacha.
Then we start pleading with her to keep quiet.
Your wife is dealing with you slowly by slowly until you become a goat and she is a dog.
Mke wako anakupima hatua kwa hatua hadi utakapokuwa mbuzi na yeye ni mbwa.
Siku nyingine unampata tu ameketi,
Another time you find her seated like that.
unaenda unaketi karibu na yeye. What is it mami?
You go and sit closer to her. What is it, ma'am? Then she started moving like that. She moves.
Mimi nasikia nimechoka,
I feel tired.
naonelea niishi peke yangu.
I am thinking of living alone.
Hiyo ni siku uko peke yako.
That's the day when you are alone.
Siku nyingine wageni wanakuja,
Next day you'll be having visitors.
wanasema wacha nisikie nione his limit of anger.
She says, wacha nione kiwango chake cha hasira.
Hey, I mean, we are having visitors.
Tuko na wageni.
Kwa hivyo mimi nifanye nini?
So what shall I do?
Why don't you behave?
Si uenende vizuri jamani.
Nilikwambia wewe unipendi.
I told you don't love me.
Please, please mke wangu.
Tafadhali, my wife.
Ataserve wageni akiwa amefura, amekasirika.
You will serve your visitors but angry.
Hautamfanya chochote na hautamuuliza. Unajua ameanza kukukunja vidole na ana deal na wewe.
You will do nothing to her because already she's folding your fingers and she's dealing with you.
Inakuuma, you cannot correct her.
It hurts you. Hauwezi ukamrekebisha
Kwa sababu ameanza kukukunja kichwa, kichwa, sasa masikio, masikio, pua.
because she has started squeezing the head with the ears, your nose.
So unatembea hivi.
Now you are walking bent like that.
Na anajua he is dealing with you slowly by slowly, slowly by slowly.
And she knows anakabiliana na wewe hatua kwa hatua bila haraka.
Siku ile amefanya uamuzi,
The day she will have made the decision,
amekukata kucha zote, vidole vyote, akili zote, umebaki kama zuzu. Anaenda na akikwambia mi naenda,
she has reduced you to nothing and she tells you, I am leaving, I'm going.
mpaka unajiuliza, mimi kweli ni yule nimekuwa?
And you ask yourself, am I that person? Or
Ndugu zako wanakuuliza, ai
your brothers will ask you,
Dennis, siku hizi umekuwa tu zuzu, ni nini mbaya?
Dennis, nowadays you are like a fool. What is happening?
No my brother, mambo ya na kweli umekuwa zuzu, na ni mke wako ndiye amekukunja mpaka ukakaa hivi. Sasa unatembeanga hivi.
And it is true you have become a fool, and that has been caused by your wife.
Ukiona hawa watu wamevaa rinda, ogopa hawa watu.
When you see these people in skirts and dresses, fear these people.
Wamama, nimeongea ukweli?
Have I spoken the truth?
Mwanamke anakukunja pole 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 mpaka mwanaume simba anageuka tu kwa kachura kingine. Unamuuliza, jamani, si ulikuanga simba? Na akitoka nje katikati ya wanaume, nani anaongea?
A woman squeezes you from a lion to a frog.
Nani anaongea? Lakini akiwa kwake, mke wake anamwambia nyamaza.
Outside, when he's with the other man, he's a man. Inside the house, The wife tells him, keep quiet.
Kwani Mama, tumekosania nini?
Why have you differed?
Na alianza pole pole. Hivyo ndivyo ulivyoliwa baba.
She began slowly by slowly. That's what happened to you.
Hivyo ndivyo ulimalizwa.
That's how you got finished.
She studied you and studied you, and when pembe zake ziliota,
Alikusoma na akakusoma. And when her horns grew,
tayari roho yako haikumpenda.
already your spirit was not loving her.
Ni
Naongea ukweli.
I'm
ukweli kabisa.
You are just tired and tired and you wanted to relax.
speaking the truth. It is true. Ulichoka na ukachoka na ukataka pumziko tu.
And whatever I was telling you, you could not take it because it is as if pastor don't understand this woman is not a good woman.
Na chochote nilichokuambia hukuchukulia na uzito, maana ulisema mchungaji haelewi kwamba huyu mwanamke si mwema.
Yeye hana mume,
She is husbandless, you are wifeless,
hauna mke, and your life does not move.
na maisha yako hayaendelei.
Na yeye pia hakuna kitu anafanya.
She also she's doing nothing.
The only reason why you could not succeed,
Sababu ya pekee ya kutofanikiwa kwako,
ulikuja ukanizoea. So my advice was not an advice to you.
you came
Then she left.
and got used to me, so my advice became of no importance to you.
Do you remember when I was rebuking her?
Yes.
Unakumbuka nikimkemea,
Lakini wewe ulikuwa kama panya.
but you are like a rat.
Ukiona hawa
When you see these people,
watu, usione mtu amesonga nywele ukafikiria ni mjinga. Hii madevu haifanyi kazi. Hapa kuna watu 7 ndani.
inside these women, there are 7 people. These our beards works nothing.
Mwanamke anakunja mwanaume hata kama alikuwa ni nani, kiongozi aina gani. Akifika kwa nyumba yake, kwanza anamwambia hiyo cheo chako usiniletee.
A woman can squeeze a man no matter the position. Even if he's a great man, you will hear her tell him, don't bring that to your position here.
Unaweza kuta mwanaume ambao wenzake wakimuona,
You can
yes sir, lakini akifika kwa nyumba yake,
find a man that whoever, when man sees him, they salute him.
mpe Yesu makofi mazuri, sijasema mtu.
But in his house, he has no voice. Clap for Jesus for that advice.
Hawa mama mimi ninawaheshimu, mimi nimewavulia kofia.
These women, I respect you, I salute you, Pastor says.
Mwanamke akiketi hivi anakuangalia hivi, umeisha ndugu.
While a woman is seated like this, looking at you like this, you are finished, my brother.
Mwanamke ni mzuri akiongea.
A woman is good when she speaks.
Ameketi hivi na mmekosana na haongei.
She's seated and you have differed and she's not talking.
Kuna uwezekano huyu mwanamke alikodisha nyumba miezi 3 iliyopita, hiyo nyumba imejazwa kila kitu na inapikiwa. Kuna mtu anapika hapo na anaendanga hapo na anakuja na wewe unajua uko na hawa wanawake wakiwa na rinda, wewe msalimie tu kwa heshima, wachana yeye.
Just respect these women and leave them.
Wamama, naongea ukweli.
Am I speaking the truth, women?
Mwanamke anajengea mamake nyumba ya mawe kwa pesa za mfuko wako wewe, na haujui kwamba anachukuanga pesa kwa mfuko wako.
A woman can build for her mother a stony house using your pocket money.
Mwanamke anacheza chama kwa nyumba na haujui anacheza chama.
A woman can be having a group where they contribute money and you are not aware.
Mwanamke anakuwa na milioni 2 na anakwambia jameni, Mungu anisaidie, kuna pesa nadaiwa. Huyu huyu. Pesa ngapi? 12,000.
A woman can be having.
Na kuna milioni ngapi? Mimi wa mama nawafanyanga hivi.
I salute you women, Pastor says.
Lakini mwanaume anakuwa na 30,000. Oh my God.
But a man having 30,000, you will know.
30,000 peke yake.
Just 30,000, you will know that he has money.
Mama anakuwa na 200,000 na ako na nywele hivi na hautajua. Nywele iko hivi na haisongwi na ako na 200,000 na ziko tu kwa nguo.
A woman can be having 200,000, but you cannot know. Even her hairstyle will not improve.
Mwanamke mpe heshima na uachane na yeye.
Respect a woman and leave her alone.
Do you know a dangerous woman?
Je, unajua mwanamke hatari?
A woman looking at you and saying nothing.
Mwanamke ambaye anakutazama na hazungumzi, especially when you have differed and she looks at you like that.
Na sana sana mmekosana. Na anakuangalia hivi. Anakupigia hesabu zote.
She calculates all calculation for you.
Na anaongea na hutasikia.
And she speaks in her heart, but you cannot hear.
Anaongea tu ndani ya moyo wake, angalia huyu zuzu.
She speaks in her heart, look at this fool.
Ati yeye pia anafikiria ako na watoto na hao watoto nimezaa na ndugu zake, ndugu yake, na yeye anafikiria kuna
He also thinks that he has children when I gave these children birth to these children with his brother.
peleka watoto wangu shuleni. Ajui huyu mwingine ni wa Onyango, yule mwingine na kuongelesha amenyamaza hivi. Wewe ukimwona mwanamke, wewe msalimie tu, mwambie mkubwa asifiwe.
Just respect women, that's the advice.
Ni kweli.
Is that true?
Ukikosana na mwanamke kabisa, alafu uone hamjasuluhisha na amegeuka ana smile, ndugu yangu uko mahali pabaya.
If you differ with the woman completely and you have not solved that problem and that woman is smiling, my brother, you are in danger.
Mumekosana kabisa
If you differ completely
na amerudi jana akamwambia how are you? Wachana yale yamepita. Oh, oh.
and you have not solved it and just come telling you that is a past story, leave it.
Hiyo imeenda hiyo.
That one has gone like that.
Mwanamke mkosane
If you differ with the woman completely
kabisa na ageuke tu ghafla,
and then all of a sudden she just turns.
ako na furaha, anapika, anakukaribisha, kila kitu chochote kile unamwambia anafanya. Huyo mwanamke hayuko, alienda juzi.
She becomes happy, cooking, doing everything that you ask her. That woman is not with you. She went the other day.
Yule dada ananiambia hivi,
That sister says like that. Run away.
sababu hiyo meno na tabasamu ni kwa ajili ya kufanya zuzu. Siku ile anaenda ndio siku ile anakupenda zaidi, mpaka unasema hey, Mungu umebadilisha mke wangu.
Because that thing with that smile is just to fool you. The day she's leaving, she will love you so much until you think that she has changed. You will thank God for that.
Hata unampigia simu mpaka unamuuliza baby how are you? I'm fine darling.
You call her as you call each other sweet names.
Na anapack vitu zinaingia kwa lori.
And she's packing her luggages in the lorry, ready to travel.
Mtu anakuambia jamani, mke wako anaenda.
Somebody tells you, please, your wife is leaving, is going.
Unampigia baby, unasafiri?
You call her, are you traveling?
Achana hao watu. Hata mtu akitoa viti nje, anabadilisha viti, anasafisha, watakwambia watu wanahama, wamezoea kuhamahama ndoa zao. Na anaenda na unasema oh my baby, oh God bless you, we rudi jioni.
She
Ni panya ndio wanakwambia mgeni karibu.
will tell you you're not vacating, but she's vacating. The evening, you will not find her.
Pastor, nimemaliza kesi.
Pastor, finished the case.
Mtafute mke wako kwanza, tafuta Mungu alafu mtafute. It will be tall and long, but it is possible.
First of all, look for God, then thereafter look for your wife. It will be tall and long.
Tall, tall order, long and expensive.
Ni mrefu na lakini inawezekana.
Baba, sikufichi. Unaona watu ambao wamenyoanga madevu hivi, hata kama ako na mke wake muulize, anakwambia hiyo ndoa haifanyi kazi.
I don't lie to you. Anybody that shaves like this, their marriage is not working when the wife is in the house.
We kama ako hapo karibu muulize, atakwambia huyo mtu ako kama mtu kembamba kanasema ukweli.
Just look at one in here around here and ask him. He will tell you that person is telling you the truth.
Lakini mwanamke yeyote wa kupenda mwanaume atakupenda for free.
But any woman that wants to love a man, she will love you for free.
Lakini wewe kwa ndoa yako haifanyi kazi.
But your marriage is not working.
Mimi nimemaliza kuhubiri na nimemaliza kushauri watu.
I've finished preaching, I've finished giving counsel.
Wewe fanya utafiti wako, muulize mtu pole pole, muulize hii na hii madevu nyingi hii inajazwanga hivi. Muulize,
Just do your research and ask the people.
usiwe na hasira.
Don't be angry.
And don't provoke that person.
Na usimchoche.
Atakwambia kwenda huko na huyo pastor. Lakini muone hii madevu hii akioa,
When he marries such a person with beards like that,
muulize huyo mwanamke, atakwambia hii ndoa kama ni Mungu angenifungulia mlango na shukuru.
ask that woman, she will tell you, if God opened the door for me, this marriage, I don't think it is the one.
Hata kama ni pastor, muulize tu.
Even if that man is a pastor, just ask him.
Unajua mara nyingi huwa hamuamini zile vitu naambia, lakini baadaye
Most of the times you don't believe what I tell you, but thereafter it comes to pass that it was true.
Ni kweli. Lakini akitoka pale nje, hi, how are you?
But when he lives outside there, habari yako, habari.
How are you? Lakini kwake, how are you?
But to her,
Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Ninawakosea lakini
am I wronging you?
saa zingine huwa na.